Naam, vyama vya ODM, ANC na Jubilee viliendeleza kampeni katika eneo bunge la Kibra.
Na mwaniaji wa ODM Imran Okoth aliandaa vikao katika makanisa SDA huku Eliud Owallo wa ANC akielekea wodi ya Makina kuwarai wakazi kumuunga mkono.
Alfas Lagat na taarifa hii.
Katika kanisa la SDA Mashimoni, eneo bunge la Kibra, chama cha ODM kiliendeleza harakati ya kumpigia debe mwaniaji wa ubunge Imran Okoth.
Na sasa tumefika hapa Mashimoni SDA Church na tunampigia debe mgombea kiti cha MP hapa Kibra kwa tiketi ya chama cha ODM, na tumefurahishwa na wakaaji hapa kwa sababu tayari wamemuona kama mwanzao na wamemuona kama kijana wao.
Msafara wa Imran ulikita kambi mchana kutwa katika jitihada za kuimarisha umaarufu wake.
Ningependa kuwahimiza wanakibra kwamba tuweze kukua na campaign ya amani, tuweze kuwakaribisha wote ambao wana gombania hii kiti ya Kibra katika uchaguzi ambao inakuja, ili tusikuwe na fujo. Mimi nataka niwaombe sana sana, let us remain peaceful during this campaign period.
Owalo, Owalo, Owalo.
Na katika wodi ya Makina, Eliud Owallo naye alijitetea kwa umati wa wapiga kura kuwa iwapo ataibuka mshindi atahakikisha Kibra ina vifaa vya kuzima moto, kwani ni changamoto kwa wakazi wa Kibra.
We are missing is the opportunities and an enabling environment to enable us exploit our full potential. Na hivyo ndio nimefanya mimi nimejitokeza kama Owalo nije Kibra niwasaidie wananchi tuimarishe maisha, kiwango ya maisha ya wananchi through direct empowerment.
Na licha ya kesi iliyowasilishwa mahakamani na mpiga kura mmoja wa Kibra dhidi ya tume ya uchaguzi ya IEBC kumruhusu McDonald Mariga kuwania uongozi wa Kibra, chama cha Jubilee kimejitosa uwanjani kumpigia debe Mariga. Uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra utafanyika tarehe 7 mwezi wa Novemba. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.